Hey, mpenzi mtazamaji popote pale ambapo upo, natumaini u mzima ubuheri wa afya, na kama ndo kwanza unajiunga nami, jina langu mimi ni Genius Pro Max na hii ni Heavy News Online. Nichukue fursa hii adhimu kukukaribisha sasa kwenye session ya uzi, na siku ya leo nimekuandalia uzi mahususi, uzi mujarabu ambao umepewa title ya Kabla ya Ikulu Kwanza Adhabu ya Kifo. Kama ilivyo kawaida, uzi huu ulidondoshwa kule kwenye Jamhuri ya Republic ya watu wa Twitter na mwanaharakati nguli mfukunyuzi wa habari nyeti za kiintelijensia, na huyu si mwingine ni Habibu B. Anga. Uzi ulipewa title isemayo Kabla ya Ikulu Kwanza Adhabu ya Kifo. Uzi ulianza kwa kutiririka kama ifuatavyo. Ukiwa unatoka Lusaka kwenda jimbo la Magharibi, kabla hujaingia mji wa Mongu, kuna kipande cha barabara kinajulikana kama Limulunga Road. Kipande hiki cha barabara mwaka wa majuzi kimetupa tukio la kipekee ambalo kwa kiwango kikubwa sana tukio hili limebadili mwelekeo wa siasa za bara zima la Afrika na hasa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Pengine pasipo tukio hili, huyu Hakainde Hichilema tunayemuona leo asingelikuwa rais wa Zambia. Lilikuwa tukio la kipekee kabisa. Kila mwaka pale nchini Zambia huwa wana sherehe maarufu zinazojulikana kama KuombokaCeremony. Wenzetu mpaka leo hii bado wanatambua cheo cha asili cha Litunga ambaye ni mfalme wa kabila la Walozi. Kila mwaka mwishoni mwa msimu wa mvua, mfalme huwa anahama kutoka makazi yake ya bondeni ya Lealui na kuhamia makazi yake yaliyo kwenye mwinuko, yani Limulunga. Utamaduni huu umekuwa unafanyika kwa muda wa zaidi ya karne tatu sasa. Maelfu ya wananchi waliovalia nguo za asili huwa wanakusanyika hapo Limulunga kumpokea mfalme Litunga akiwa anawasili. Kutokana na umashuhuri wa tukio hili, hivyo huvutia watu maarufu, wanasiasa mpaka viongozi wakuu wa nchi, yaani top leaders of the country. Sasa kwenye sherehe za kuomboka za mwaka 2017, tukio la ajabu sana lilitokea. Hakainde Hichilema na wafuasi wake wakiwa kwenye msafara wa magari kama 10 hivi, walikuwa wanasafiri kutoka Lusaka kwenda kwenye hizi sherehe za kuomboka. Lakini walipofika barabara ya Limulunga, kilomita chache tu kabla ya kuwasili eneo la tukio, wakasikia ving'ora vinalia nyuma yao na gari za polisi zikiwa zinakuja kwa kasi ya ajabu. Ving'ora hivi vya polisi vilikuwa vinaendeshwa kwa mtindo wa kuashiria kwamba msafara wa kiongozi wa nchi ulikuwa unapita, na hivyo Hichilema na msafara wake wanatakiwa wakae pembeni ya barabara ili msafara wa Rais Edgar Lungu upite. Huyu Hichilema usimuone na sura yake hii ya upole, ni mtu mwenye msimamo mkali hasa na thabiti. Akawaeleza madereva wa msafara wake kwamba wasiupishe msafara wa Rais Edgar Lungu, badala yake waendelee kuendesha magari katikati ya barabara. Akasema kwamba hawakupewa taarifa yoyote juu ya msafara wa Lungu, na kwa mujibu wa protokali Lungu anatakiwa kuingia eneo la tukio mtu wa mwisho. Hivyo basi msafara wake unatakiwa kuwa nyuma yao. Tunakumbuka namna ambavyo Rais Lungu alikuwa na ulinzi mkali uliopitiliza. Kwenye msafara wake alikuwa mpaka na gari za NSTV, zile gari kama pickup alafu juu ina machine gun au rotary cannon. Kwa hiyo baada ya kuona msafara wa Hichilema hauwapishi, ving'ora vya polisi pamoja na hizi NSTV wakatoka nje ya barabara na kisha wakaendesha kuingia ndani ya barabara kama wanakuja kuwagonga akina Hichilema kuwatoa barabarani. Lakini Hichilema akawasisitiza madereva wake wasiogope, wakanyage mafuta, hakuna kumpisha mtu. Baada ya kuona kwamba hakuna wanachoweza kufanya kumtisha Hichilema na msafara wake, Ikabidi magari ya msafara wa Rais Lungu utembee pembezoni mwa barabara, tairi moja nje ya barabara, tairi moja ndani ya barabara, na kuupita msafara wa Hichilema ambao bado ulikuwa unatembea katikati ya barabara. Kwa hiyo msafara wa Rais Lungu ukawa wa kwanza kufika eneo la tukio. Eneo lenyewe la tukio ni sehemu ya wazi, yani chukulia mfano kama pale Jangwani pembezoni mwa mto Msimbazi pale jijini Dar es Salaam. Unafunga barabara ya Magomeni Mapipa na Faya kwa kuweka uzio wa muda. Halafu maelfu ya watu wanajaa pale Jangwani kumsubiri mfalme ambaye atawasili na mashua kwa kupitia mto Msimbazi. Kwa hiyo baada ya Rais Lungu kuwasili na kuketi eneo aliloandaliwa, walinzi wake wakiwa na mitutu wakachukua jukumu la kuweka ulinzi eneo la kuingilia hapo kwenye sherehe. Dakika chache baadaye Hichilema akiwa na msafara wake nao wakawasili pale kwenye eneo la kuingilia, wakakuta walinzi wa Rais Lungu wenye mitutu ya bunduki wakiwaeleza kwamba hawawezi kuingia ndani. Hichilema alipouliza kwa nini hawawezi kuingia, walinzi wa rais wakajibu tu kwamba wana maagizo kwamba wasimruhusu mtu mwingine yeyote kuingia baada ya rais kuwa ameshawasili. Hichilema akaanza kubishana nao akiwaeleza kwamba hilo sio tukio la kiserikali bali ni tukio la kimila, liko chini ya Walozi. Hivyo Rais Lungu amehudhuria kama mwananchi mwingine yeyote yule. Kwa hiyo hawana mamlaka yeyote ya wao kama watu wa kiserikali kuweka masharti ya kutaka kuruhusu nani aingie au nani asiingie. Mamlaka hayo wanayo Walozi na mfalme wao pekee. Licha ya hoja hizo, walinzi wa Lungu wakaendelea kushikilia msimamo kwamba wamepewa amri wasiruhusu Hichilema aingie. Ili kuepusha kuharibu shughuli hii, Hichilema akarejea kwenye gari yake. Japo hakuondoka, akakaa ndani ya gari kutafakari wafanyeje na kutuliza munkari wa wananchi ambao walikuwa wameshajaa kutaka kuwashambulia walinzi wa Rais Lungu. Kama nusu saa baadaye, kwa ajabu kabisa, ghafla kelele zikasikika, shangwe na ndelemo zikarindima kutoka uwanjani kwenye eneo la tukio. Walinzi wa Hichilema haijulikani walitumia ujasusi gani, lakini walifanikiwa kumpenyeza kwa siri Hichilema, akaingia ndani bila walinzi wa Lungu pale getini kujua. Hichilema alipoingia ndani, uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe, wahudhuriaji wakimshangilia, Raisi, Raisi, Raisi. Shangwe zilikuwa kubwa kiasi kwamba mpaka Hichilema ilibidi awatulize wahudhuriaji, kuwataka wawe watulivu kwa heshima ya kumsubiria Mfalme Litunga. Muda kidogo baadaye, Mfalme Litunga akawasili na mashua zake nne kama ilivyo utamaduni. Mbele imetangulia mashua ya walinzi wake, kisha mashua yake iliyojulikana na Walozi kama Nalikwanda yenye sanamu ya tembo juu na moshi ukiwa unafuka toka ndani kuashiria kitamaduni kwamba mfalme yu hai na buheri wa afya. Nyuma yake inafuata mashua ya Malkia yenye sanamu ya ndege yange yange kwa juu na nyuma boti ya walinzi. Mfalme akawasalimu wageni mashuhuri akina Hichilema na kisha Rais Edgar Lungu na kisha kuketi na baadaye akaanza kuwahutubia watu wake. Mfalme Litunga alipomaliza kuhutubia, Edgar Lungu akafanya kitu cha ajabu kabisa. Akaomba nafasi naye ya kuzungumza. Lakini alipoanza tu kuzungumza, Hichilema na wapambe wake wakainuka na kuanza kuondoka. Alipoinuka tu, umati wa watu ukalipuka tena kwa shangwe na kuanza kumshangilia Hichilema, Raisi, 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 Raisi. Na sio tu kwamba walikuwa wanamshangilia, bali walikuwa wanamfuata akiwa anaondoka. Wananchi walikuwa wanaondoka pamoja na Hichilema wakiwa wanatoa maneno makali kumkejeli Rais Lungu kwamba wamekuja kwa ajili ya mfalme na si yeye. Sasa anahutubia kama nani? Ili kuokoa jahazi, ilibidi Rais Lungu aombwe akatishe hotuba yake ili wananchi wasiondoke, lakini walichelewa. Msafara wa Hichilema ulikuwa umeshaanza kuondoka na wananchi walikuwa wanamkimbilia huku wakiendelea kumshangilia. Sikukuu ya Kuomboka ya mwaka 2017 iliisha kwa drama ya namna hii.
Rais Lungu akipata aibu na Hichilema akiwa shujaa. Kitendo hiki kilimuuma sana Rais Edgar Lungu. Kwanza, Hichilema kukataa kuupisha msafara wake, na pili, namna ambavyo wananchi walimzomea yeye na kumshangilia Hichilema wakimuita rais. Lungu aliumia haswa na akajiapiza kumshughulikia ipasavyo. Siku mbili tu zilipopita, vikosi vya jeshi la polisi nchini humo pamoja na maafisa wa idara ya ujasusi wakiwa na silaha nzito walifika nyumbani kwa Hichilema. Mwenyewe hawakumkuta, kwa hiyo wakawaweka chini ya ulinzi wafanyakazi wake wote, kuanzia walinzi wake mpaka wasaidizi wa kazi za nyumbani. Wakawakusanya sebleni na kuanza kuwahoji huku wakiwashushia kipigo waseme Hichilema yuko wapi. Wote wakajibu hawajui. Maafisa wa polisi walienda mbali zaidi na kuanza kuwabana kwa plaizi sehemu za siri vijana hawa. Mmoja ya wasaidizi wa Hichilema akashindwa kustahimili maumivu makali na kuwaambia maaskari kwamba kuna chumba cha siri ndani ya nyumba hiyo. Akawapeleka na kuuonyesha chumba hicho cha siri. Chumba kilikuwa na mlango mzito ambao ulikuwa ukifungwa kwa ndani, huwezi kuufungua nje. Kwa dakika kadhaa polisi walijaribu kuuvunja bila mafanikio. Baada ya muda wakafanikiwa kutengeneza tobo kwenye mlango. Wakatumia tobo hili kupiga mabomu ya machozi kwenda ndani ya hiki chumba. Ndani ya hiki chumba walikuwa wamejificha Hichilema, mkewe na mtoto wao mdogo wa mwisho. Mabomu yalipigwa mengi kiasi kwamba ndani kukawa na wingu zito mpaka wakashindwa kupumua. Mke wa Hichilema, Bi Mutinta, ambaye ni mgonjwa wa athma wa muda mrefu, akadondoka na kupoteza fahamu. Sekunde kadhaa baadaye mtoto wake naye akadondoka na kupoteza fahamu. Ili kuokoa uhai wa mkewe na mtoto wake, Bwana Hichilema ilibidi afungue mlango. Alipofungua tu mlango akadakwa na maafisa wa polisi na kubebwa mzobe mzobe mpaka kwenye karandinga na kisha wakatokomea naye. Kwa muda wa siku 8 Hichilema alishikiliwa gereza kuu la Lusaka kwenye solitary confinement, akiteswa na kulazimishwa kukiri mashtaka kadhaa. Hichilema mwenyewe anasema walikuwa wakimpiga na kumpulizia pilipili kwenye sehemu zake za siri. Ndani ya siku hizi 8 mkewe alifika mara kadhaa gerezani kumuona, lakini alifukuzwa. Hayati Mzee Kaunda naye alijitosa kwenye sekeseke hili kwa kwenda hapo gerezani kumuona Hichilema, lakini naye alifukuzwa kama kibaka. Kiongozi wa chama cha DA cha Afrika Kusini alipoingia Zambia kujaribu naye kwenda kumuona Hichilema, yeye alifukuzwa uwanja wa ndege kabisa, hakuruhusiwa hata kushuka kwenye ndege. Hali ilikuwa tete kiasi kwamba Afrika Kusini ikaanza kutishia kusitisha uhusiano wao na Zambia. Baada ya presha kuwa kubwa, ndipo mwendesha mashtaka wa serikali akamfungulia mashtaka rasmi Hichilema. Ajabu, mashtaka ambayo walimfungulia yalikuwa ni ya uhaini. Walidai kwamba kitendo cha Hichilema kukataa kuupisha msafara wa rais kilikuwa cha makusudi kabisa, anahatarisha usalama wa rais. Kwa hiyo lilikuwa ni jaribio la kudhuru uhai wa rais na hivyo ni kosa la uhaini. Pale Zambia mashtaka ya uhaini yanabeba adhabu ya juu, kifungo cha maisha au kunyongwa. Kwa hiyo kiongozi wa upinzani alikuwa kwenye hatihati ya kuhukumiwa kunyongwa. Mashtaka haya yaliposomwa, ulimwengu ulizizima. Jumuiya za kimataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Madola, wote walimkalia kooni Rais Lungu kumtaka serikali yake ifute mashtaka dhidi ya Hichilema. Mbaya zaidi, baada ya mashtaka haya kusomwa tu, Rais Lungu alikuwa ametangaza hali ya hatari nchi nzima ili kuwadhibiti wananchi ambao walikuwa wana mpango wa kuandamana. Mvutano kati ya serikali ya Rais Lungu na jumuiya ya kimataifa ulidumu kwa miezi 4 huku Hichilema akiendelea kusota gerezani. Baada ya presha kuwa kubwa kwa Rais Lungu, hatimaye baada ya miezi 4 Hichilema akaachiwa huru. Kama una ndugu au jamaa anaishi pale Zambia, hebu muulize hii siku ilikuwaje.
Nchi nzima ilizizima kwa shangwe. Jiji la Lusaka lilifurika maelfu kwa maelfu ya watu waliojitokeza barabarani kuulaki msafara wa Hichilema akiwa anatoka gerezani. Hichilema aligeuka kuwa shujaa mpya wa Wazambia. Umaarufu wake ndani ya nchi na kimataifa ukapaa viwango vya juu kabisa angani. Naye Hakainde Hichilema baada tu ya kutoka gerezani alipata fursa ya kuzungumza na wananchi, akasema,
I want to assure you that we are stronger now than before. We are 10 times stronger than before we were incarcerated. But our strength will be used in a correct manner.
baadhi ya wananchi ambao ni wafuasi wake furaha baada ya kumuona kiongozi wao walisema
And I'm so excited actually. For the past 4 days I was on hunger strike. So I'm so excited. As you can see, I've lost even my weight. So today I'll eat. Actually, I've even called someone from my village to kill my bull. I've sacrificed my bull.
I'm very excited because my president is out. I didn't even expect that my president would be out.
Hichilema akawa tumaini jipya, and the rest is history. Tunajua nini kilitokea juzi hapa. Hatimaye rasmi sasa wa Zambia wamemkabidhi nchi Hichilema awe kiongozi wao mkuu. Ukitafakari utajiuliza kwa nini hizi nchi zetu kusini mwa jangwa la Sahara kwa muda wa miaka 60 karibia zote zipate uhuru ni kama hatujapiga hatua yoyote. Moja ya shida yetu kubwa ni kwamba hatujifunzi toka kwenye historia. Kile kilichotokea Zambia utakiona ni hicho hicho kinatokea kwenye nchi nyingine hapa Afrika Mashariki. Watesi na wanaoteswa wana cha kujifunza toka Zambia. Ukweli hakuna anayejua kesho. Tumia cheo vyema kuinua jamii. Haijalishi usiku ni mrefu kiasi gani, au unatisha kiasi gani, au una majinamizi gani, ifikapo asubuhi ni lazima lazima jua lichomoze, lazima nuru itaonekana. Hii ni kanuni ya kwanza ya maisha. Na hapo ndiyo mwandishi akaweka kalamu chini, ukawa ndio mwisho wa uzi mujarabu kabisa kutoka Twitani. Uzi uliandikwa na kuwekwa Twitani na mwanaharakati nguli anayefahamika kwa jina la Habibu B. Anga, lakini umeandaliwa, umehaririwa na kuletwa kwenu nami Genius Pro Max. Hii ni Heavy News Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na washikaji. Thank you.